Karafuu ni kiungo cha chakula kinachofahamika kwa kuongeza ladha ya chakula. Mbali na kuwa kiungo cha chakula, pia karafuu inatumika kama tiba asili kwa kutibu matatizo mbalimbali ya kiafya. Karafuu ina virutubisho mbalimbali muhimu kwa afya ya binadamu, na hizi ni faida za kiafya za karafuu kwa binadamu. Husaidia mfumo wa chakula. Karafuu husaidia umeng'enyaji wa chakula tumboni kwa kuchochea uzalishaji wa vimeng'enywa vya chakula tumboni. Pia husaidia kuondoa gesi tumboni. Tiba ya kipindupindu. Karafuu zina virutubisho ambavyo vina uwezo wa kuua baadhi ya bakteria hatari mwilini, hasa bakteria wasababishao ugonjwa wa kipindupindu. Kinga dhidi ya saratani. Karafuu hulinda mwili dhidi ya saratani na kuzuia ukuaji wa seli za saratani mwilini. Pia karafuu imeonekana kuwa na msaada hasa kwa saratani ya mapafu. Hivyo kama unafanya kazi katika mazingira ya hewa chafu, unashauriwa kutumia karafuu kutunza mapafu. Kulinda ini. Kwa kuwa karafuu ina wingi wa viondoa sumu mbalimbali, hivyo husaidia kulikinga ini lisiathiriwe na sumu hizo. Hudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu. Karafuu inashauriwa kutumiwa na wagonjwa wa kisukari kwa sababu karafuu ina virutubisho muhimu ambavyo husaidia kushusha kiwango cha sukari kwenye damu. Inaimarisha kinga ya mwili. Virutubisho vya karafuu pia vinasaidia kuimarisha kinga ya mwili, kuupa mwili uwezo wa kupambana na magonjwa mbalimbali. Kudhibiti dalili zote za mzio. Kama unasumbuliwa na allergy au mzio, karafuu ina virutubisho ambavyo husaidia kudhibiti dalili mbalimbali za mzio. Itumie ili kutuliza dalili za mzio. Kuimarisha afya ya kinywa. Karafuu husaidia kuimarisha afya ya kinywa chako kwa sababu ni tiba kwa magonjwa ya fizi kama vile fizi kutoa damu na maumivu ya jino. Kinga dhidi ya vidonda vya tumbo. Tafiti zinaonyesha kuwa karafuu ina uwezo mkubwa wa kuchochea uzalishaji wa uteute tumboni ambao huzikinga kuta za tumbo zisipate vidonda. Huimarisha afya ya ngozi. Karafuu husaidia kuimarisha afya ya ngozi kwa sababu unaweza kuitumia kwa tiba ya chunusi. Pia karafuu husaidia kuondoa makunyanzi kwenye ngozi na kukufanya usizeeke mapema. Pia karafuu ni tiba ya kikohozi na mafua. Hutibu maumivu ya kichwa na huondoa msongo wa mawazo. Karafuu unaweza kuisaga na kuichanganya na asali kuitumia hasa kwa matatizo ya tumbo. Pia karafuu unaweza kuitumia kama kiungo kwenye chakula au kwenye chai na kuzipata faida zake bila tatizo. Asali ni kimiminika cha asili kinachotengenezwa na nyuki kwa mkusanyiko wa nekta kutoka kwenye mimea. Asilimia kubwa ya asali ni sukari ya asili, ina kiwango kidogo sana cha virutubisho vingine, nyuzi lishe, mafuta na protini. Licha ya kuwa na sukari nyingi na uchache wa mafuta, protini na nyuzi lishe, asali pia ina wingi wa virutubisho vingine muhimu kwa afya kutoka kwenye mimea tofauti tofauti. Asali imekuwa ikitajwa sana kuwa ni moja kati ya vinywaji vya asili vyenye faida nyingi za kiafya kwa binadamu na kutumiwa kama tiba matatizo mbalimbali ya kiafya. Katika video hii tuzifahamu faida mbalimbali za kiafya za kunywa asali kwa mujibu wa tafiti mbalimbali za kisayansi. Husaidia kusafisha mwili. Asali ambayo bado haijapitia kwenye michakato mingi ya uandaji wake ina viondoa sumu mwilini, na asali nyeusi ina wingi wa viondoa sumu hivyo kuliko asali nyeupe. Asali ambayo bado haijapitia kwenye michakato mingi ya uandaji wake ina viondoa sumu mwilini, na asali nyeusi ina wingi wa viondoa sumu hivyo kuliko asali nyeupe. Viondoa sumu hivyo husaidia kusafisha kemikali hatari mwilini ambazo zinaweza kuharibu seli za mwili kama zikijikusanya nyingi ndani ya mwili. Kusafisha mwili kunasaidia kukukinga na magonjwa ya muda mrefu kama vile magonjwa ya moyo na kisukari. Pia inasaidia kuchelewesha dalili za uzee.
Inadhibiti wingi wa sukari kwenye damu kulinganisha na sukari ya kawaida. Ni muhimu kwenye tatizo la kisukari kutumia asali kama mbadala wa sukari ya kawaida kwa sababu asali inasaidia kudhibiti madhara ya sukari kwenye damu. Asali kama sukari zingine inaongeza sukari kwenye damu, ila kwa sababu ya virutubisho vyake vingine vinasaidia kudhibiti madhara ya sukari hiyo mwilini. Licha ya kuwa asali imeonekana kuwa ni nzuri kwa matumizi kuliko sukari ya kawaida, ila sio sababu ya kuitumia kwa fujo, tumia kwa kiasi kiafya. Husaidia kuimarisha afya ya moyo. Unaweza kutumia asali kama kinga dhidi ya matatizo ya moyo. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali, asali imeonekana kusaidia kushusha shinikizo la damu, kudhibiti kiwango cha mafuta kwenye damu, kurekebisha mapigo ya moyo na kuzuia seli hai za mwili kufa. Yote hayo yana mchango mkubwa wa kuimarisha afya ya moyo na mfumo wa damu mwilini. Husaidia kuponesha vidonda na majeraha ya moto. Matumizi ya asali kama tiba mbadala wa vidonda na majeraha ya moto yana historia ndefu sana, na mpaka sasa bado watu wanaamini katika uwezo huo wa asali. Pia baadhi ya tafiti zimethibitisha uwezo huo wa asali, ila kwa majeraha ya moto ambayo hayajachimbika ndani sana kwenye ngozi. Kwa majeraha ya moto yaliyochimbika zaidi ndani ya ngozi, haishauriwi kutumia asali kabla ya kumuona daktari kwa uchunguzi zaidi. Husaidia kutuliza kikohozi kwa watoto. Tafiti mbalimbali kwa asali na kikohozi kwa watoto zimeonyesha uwezo mkubwa wa asali kusaidia kutuliza kikohozi kwa watoto na kusaidia kikohozi kupona haraka. Jambo la muhimu la kuzingatia, usimpe mtoto mwenye chini ya mwaka mmoja asali, kuna athari za kiafya anaweza kuzipata. Haishauriwi kumpa kabisa mtoto chini ya mwaka mmoja hata kiasi kidogo tu cha asali. Pia kuna baadhi ya watu wenye allergy na asali. Kama utatumia asali na kuona dalili zozote za mzio kama vile dalili za athma, kizunguzungu, kichefuchefu, kutapika na mwili kuishiwa nguvu, acha kutumia asali.